Maisha yangu yalianza kubadilika. Nikakuta siku ya kwanza inapita kiu ya bangi inapotea. Nikakuta siku ya pili inapita kiu ya bangi inapotea. Nikakuta siku ya tatu inapita kiu ya wizi inapotea. Nikakuta siku zinakwenda kiu ya pombe na kati inapotea. Nikakuta mwisho wa siku mtu akivuta sigara naona harufu mbaya. Nikasema naam, huu ndio mwaliko wa Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, Yesu akiingia ndani yako lazima abadili historia ya maisha yako. Lazima abadili historia ya maisha yako. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Rafiki zangu akasema mwanzo mwisho akachanganyikiwa, wakasema rasta akachanganyikiwa. Nikasema hapana, yuko mwana kondoo ambaye kanivuta na kunileta katika pendo lake. Siku zikaendelea mbele, siku zikaendelea mbele, siku zikaendelea mbele, siku zikaendelea mbele. Hey, ikawa mara ni kazi za mikono, kazi za mikono injili, kazi za mikono kumcha Mungu. Hey, mara mwisho wa siku maisha yakaendelea kubadilika. Hey, mara nikafungua kaduka, maisha yakaendelea kubadilika. Mara nikawa na duka kubwa la jumla, maisha yakaendelea kubadilika. Nikasema sasa huyu Yesu kumbe anaweza akakufikisha huko. Wewe kwa Yesu kuna kila kitu. Leo ukiangalia lile lilevi lililokuwa lilevi nanuka pombe, hata nisipokunywa wiki nanuka perfume ya pombe tu. Leo ukinikuta nimetulia kwenye kagari na mimi nabadilisha gia, nabadilisha gia, unasema huyu atakuwa amezaliwa kwenye utajiri. Hapana, nimetoka katika ufalme wa Kristo aliye hai. Huko ndiko nilikotoka. Nawe nakupa mwaliko ya kwamba mwito wa Kristo hauna majuto kamwe. Nawe nakupa mwaliko, unaweza ukaitwa na shangazi yako ukajuta, unaweza kuokolewa na mdogo wako ukajuta, lakini mwito wa Kristo Yesu hauna majuto kamwe. Hauna majuto, hauna majuto, hauna majuto, hauna majuto. Vyote vina majuto, Kristo tu hana majuto kamwe, hana majuto kamwe. Hana unachokasema sasa nini? Sikiliza, hata napomuona mwanangu pale nakumbuka maelezo ya Daudi alipokuwa amezeeka mzee. Daudi kapiga vita kazeeka. Daudi mzee anamfuata mwanae Sulemani, anasema mwanangu Sulemani, nakwenda katika njia ya wengi. Analala mzee Daudi, analala, anasema nakwenda katika njia ya wote, nakwenda katika njia ya wote. Masikitiko yangu makubwa, wewe leo hii ukiondoka una Yesu, utakuwa mgeni wa nani mama yangu? Utakuwa mgeni wa nani bibi yangu? Leo ukiondoka una Yesu, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Maana kuondoka utaondoka tu, kuondoka utaondoka tu. Hata unionee huruma mhubiri, kuondoka utaondoka tu, kuondoka utaondoka tu. Hata mambo yasiende sawa, hata kama hujafikia ndoto au malengo, kuondoka utaondoka tu. Swali langu, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Kwa maisha unaoishi nayo leo, utakuwa mgeni wa nani? Kwa matendo unayofanya leo, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Jehanamu ipo, mbingu ipo. Jehanamu ipo, mbingu ipo. Sikiliza nikwambie, jehanamu ipo, mbingu ipo. Jehanamu ipo, mbingu ipo. Ni heri kufanya maamuzi mchana wa leo. Ni heri kufanya maamuzi ya kishujaa, maana kuokoka ni maamuzi ya kishujaa. Kuokoka ni maamuzi ya kishujaa. Ikiwa kuna mtu anataka kuokoka, nataka niruhusu nyimbo ziendelee. Ikiwa kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha, anaweza kanyoosha mkono wake juu tukamwombea. Peke yako utaweza. Tulishindwa. Mimi na bange zangu nilishindwa. Mimi na usela nondo niliokuwa nao nilishindwa. Nikazalenda, nikainua mikono kwamba mzee, nimeshindwa. Niliinua mikono, nimeshindwa. Nikasema Yesu, ongoza maisha yangu. Nikasema nimeshindwa. Ikiwa kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha, Anaweza kanyosha mkono wake juu. Anaweza kanyosha mkono wake juu. Maisha bila Yesu hautaweza. Hautaweza. Hautaweza peke yako. Hautaweza. Karibu mtumishi kwenye mkono.